Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Karibu tena mtazamaji wangu. Ni Pastor George Kefa Morara kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Nakuletea ujumbe unayesema kwamba usimtoroke Mungu, mkimbilie yeye Mungu. Mara mingi wakati tumefika mwisho huwa tunamtoroka Mungu. Sio wakati wa kumtoroka Mungu, ni wakati wa kumkimbilia Mungu. Maana Mungu yeye amekuja kutukomboa na kutuweka huru, na kwake ndiyo tunapata ukombozi. Tunapomtoroka Mungu tunakimbilia shetani, tunaangukia mikono ya shetani. Haijalishi zile shida ambayo unaipitia, haijalishi mateso ambayo unaipitia, kama umeamua, hasa wala ambaye umemkiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, usikufe moyo. Tuko katika dunia, hatujafika mbinguni. Majaribu ni mengi na mateso ni mengi, lakini yote hayo kulingana na 1 Corinthians chapter 10:13 anasema kwamba hatatuacha katika majaribu ambaye yatatushinda. Katika kila jaribu yeye mwenyewe atatengeneza njia ya kutuokoa. Kwa hivyo sijui ile hali ambayo unaipitia, lakini mara mingi nimeona watu badala ya kumkimbilia Mungu wakati wamefika mwisho, wanaangukia mikono ya shetani, na ndiyo hali yao inakuwa mbaya zaidi, maana umetoroka kwa yule ambaye ni mkombozi. Shetani yeye kazi yake ni kuja kuiba, kuua na kuangamiza. Hakuna kitu kizuri ambaye kinayetoka kwake, na yeye ndiyo the source of all the problems ambao ziko katika dunia hii, ambao zinaifuatilia mwanadamu. Kwa hivyo unapomtoroka Mungu unaangukia mikono ya shetani, haijalishi yale ambayo unaipitia. Tazama Shadrach, Meshach na Abednego wakati waliingia katika majaribu, walisema hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatuwezi inamia miungu. Mfalme alipokuja Nebukadneza akasema hiyo tanuru iongezewe. Akafikiria atawatisha, lakini walikuwa wamesimama katika imani yao ya kuamini Mungu. Alikasirika, akafikiria wataacha ile imani. Waliporushwa, wala askari waliwainua ndio walichomeka. Walipofika kwa ile tanuru, mtu wa aina aliingia. Naye mfalme Nebukadneza akashangaa, hawa watu si walikuwa watatu? Na ule si ni mwana wa Mungu, mwana wa mwanadamu nimeona. Mungu anakujua, hawezi kukuacha. Tunaposoma katika kitabu cha Acts 16 ule mstari wa 25 tunaongea habari ya Paulo na Sila. Paulo na Sila walikuwa wanahubiri habari za ufalme, na akawa mahali wamefika, kuna kijakazi ambaye kilikuwa na pepo la utambuzi ambao wenyewe walikuwa wameweka ile roho ndani yake. Ilikuwa ule dada alikuwa anawaletea pesa kwa kutabiri, na Paulo walikuwa katika ile hali ya kuhubiri na katika maombi, na ndiyo ule dada alikuwa anawafuata kila mara. Ikafika mahali Paulo akaona hapana, hii roho sio roho mzuri, hii ni pepo ambayo iko ndani ya huyu, na akaikemea akaitoa. Kumbe amegusa wale wenyewe, na ndio wakapanga njama ya kumweka gerezani. Na katika kitabu hiyo, katika Acts 16 kuanzia mstari wa 25 inasema hivi: About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly there was such a violent earthquake that the foundation of the prison was shaken. At once all the prison doors flew open. Everybody's chain came loose, The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself, we are all here." Walipokamatwa na wakawekwa gerezani, maana walikuwa frog march, wakainuliwa juu juu, na hawa ni watumishi wa Mungu. Walipofika gerezani, maana waliwekwa kule ndani, wakafungwa, milango ikafungwa, wakeke wa askari. Paulo na Sila badala shetani alikuwa anataka wakasirikie Mungu ndiye apate nafasi ya kupenya na kuharibu kila ambayo kiko ndani yao na ile mission ambayo walikuwa nayo. Lakini shetani alishangaa kuona wale ambayo wamewekwa pale gerezani wanaimba na kuomba, wako gerezani. Wewe uko gereza gani? Wewe uko katika mateso gani ambao umefika mwisho unataka kutoroka Mungu? Hiyo ndio wakati wa kumwimbia Mungu. Hiyo ndio wakati wa kukaza maombi. Hiyo ndio wakati wa kufanya mashambulizi. Maana mateso yote imetokana na shetani, sio Mungu. Mungu ndiyo mkombozi. Yesu ndiyo amekuja kukomboa watu wake. Paulo na Sila badala ya kuwaza na kuona Mungu amewaacha, walikimbilia Mungu. Na hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Imani yetu inapojaribiwa sio kukimbilia shetani ama kuangukia mikono ya shetani, ni kukimbilia Mungu. Kwa hiyo haijalishi mahali umefika mwisho. Wengine wanataka kukunywa sumu, wengine wanataka kukanyagwa na gari, wengine wanataka kuchoma watoto wako, ukufe na familia na ukufe kwa sababu mzee amekukosea. Wengine labda ni mzee, oh, bibi amekuacha, unataka kujiua na aliali umeokoka. Kimbilia aliye na uhai wako ambaye ni Mungu. Ukiangukia mikono yake you are safe. Ukiangukia mikono ya shetani ndio unateseka, ndio unateseka. Paulo na Sila wakaomba, na baadaye milango ya gereza ikafunguka, zile chains zikakatika, Mungu akashuka. Sio kwamba Mungu amekuacha, hajakuacha. Katika Yeremia 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka tatu, najua unapenda ile ya tatu. Niite nami nitakuitika. Kwa nini Mungu alikuwa anasema niite nami nitakuitika na nitakuonyesha yale ambayo hayajui? Alikuwa anaongea na Yeremia. Yeremia yuko gerezani, amewekwa gerezani na amefungwa, na Mungu asikii tena. Yeremia amekasirika, ako kule ndani, lakini kwa sababu kulikuwa covenant na yeye na ile neema, akaendea Yeremia akamwambia, hapo uliko sio mahali wewe unafikiria umefika mwisho. Hapana, niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo ya juu. Kuna mambo ambayo ya juu, ile yale ambayo unaona saa hii sio hayo, hapo utatoka. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu amepanga mbele yako, haijalishi ile shida ambaye unaipitia. Saa zingine hata kila ambacho kiko mbele yako ndio shetani ameona, anataka ukufe moyo usifikie, anafanya mashambulizi, nawe unatii shetani na unakosa ile kazi, unakosa zile baraka ziliko mbele yako kwa sababu umekufa moyo, unaona Mungu amekuacha, na Mungu hajakuacha. Ni shetani ameona unaenda kufaulu. Ni shetani anaona kwamba kuna kitu ambayo unaenda kupokea, ameinua mashambulizi, nawe hapo hapo ndio unasimama na Mungu na kufanya mashambulizi. At the end of it unaona kwamba umefikia zile baraka. Maana ushuhuda, hauwezi pata ushuhuda pasipo kupitia mambo fulani. Testimony come from tests. Lazima ujaribiwe ndio upate ushuhuda. Umetamania ushuhuda ya watu wengine, lakini ukisikia ile ushuhuda ni mambo waliopitia ndio wakapata ile ushuhuda. Nawe siku ya leo Kimbilia Mungu, usiangukie mikono ya shetani, naye Mungu atakupokea na atakubariki kama vile Shadrach na Meshach na Abednego. Kutoka mahali pale, mfalme akasema kwamba na kuanzia leo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndio Mungu atakaabudiwa. Hiyo ndio kupata ushuhuda na ufikie malengo yako. Wanasema quitters will never win. Ukiachilia kitu njiani, hakuna vile utakipata. Shetani yeye anataka kukuvuja moyo ili usifaulu, Yeye anataka kuletea mashida ili uache Mungu, na ukombozi wako uko na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo sijui yale ambayo unaipitia, lakini nataka nikuombee, nikutie, niinue imani yako ili Mungu akaendelee kutawala maisha yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama watazamaji wangu ambaye wananitazama na wakabidhi mkono mwako Mfalme. Yule ambaye amefika mwisho, yule ambaye amekosa tumaini, naomba ukamtembelee Yesu. Achilia roho wako ndani yako, usiache watu wako katika mateso na majaribu. Ulisema katika majaribu utatengeneza njia ya kutuondoa. Yesu mwana wa Mungu, ombi langu ni kwamba ule mama mkomboe, ule mzee, kijana, mtoto mkomboe, na chochote ambacho kimeinuka katika anga na kemea roho ya uganga na uchawi, mapepo zote za mateso na kemea, na achilia uponyaji wa mwili, roho na mawazo, na achilia amani ya akili na mawazo. Washa ukaonekane Yesu katika maisha yao, na ile milango ya kazi ukafungue, kaleta amani katika ndoa, ponya miili yao, ponya maisha yao. Sante mwana Mungu kuwatembelea, sante kuwaokoa, sante kuwapa tumaini, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tuonane katika kipindi kingine. Shalom, shalom.